Uongozi wa Yanga waijibu SportPesa baada ya kile ambacho kilikuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kampuni ya kubashiri SportPesa kuposti taarifa ambayo inasema kwamba Young Africans walivunja makubaliano ya kimkataba baada ya kupata mdhamini mwingine anayefahamika kwa jina la Haya ambaye atakuwa anawadhamini Young Africans kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika kwenye group stage. Barua hiyo ilitolewa tarehe 31 ya mwezi huo wa kwanza 2023 ambayo ilizua taharuki nyingi na ilizua maneno mengi sana kwa mashabiki na wadau wa soka hapa nchini. Lakini Yanga aliamua kukaa kimya na kukaa kimya mpaka leo usiku huu Yanga ameamua kuposti taarifa ambayo inasema kwamba wanasikitishwa na kitendo cha uongozi wa SportPesa kusema kwamba wao wamekiuka makubaliano ya kimkataba. Lakini pia Yanga wamesema kwamba mkataba wao na SportPesa hauwabani wala hawazuii wao kutafuta mdhamini mwingine. Wamesema kwamba wao na SportPesa wana mkataba kuwa ni sponsor mkuu kwenye jezi za Young Africans, lakini Yanga wanapata kanuni za CAF, FIFA pamoja na TFF ambazo ndizo zitakuwa zikishiriki kwenye mashindano hayo. Young Africans ambao wapo kwenye group stage, kama tunavyofahamu, ukiingia kwenye group stage la shirikisho barani Afrika ama Champions League hutakiwi kuvaa kampuni ya kubashiri kwa maana ya betting, kwa sababu ndiyo mdhamini mkuu wa mashindano hayo ya CAF ambayo yanasimamiwa na CAF barani Afrika. Yanga wamesema kwamba wanasikitishwa kuona hivyo, lakini pia wamesema wanaendelea kuthamini na kutambua mchango wa mdhamini wao SportPesa, huku kwamba wanasema tarehe 30 ya mwezi wa kwanza 2023 wakati Yanga ikienda kuzindua jezi mpya kwa ajili ya msimu wa mashindano kwa maana ya shirikisho kwenye hatua ya group stage, walipokea taarifa kutoka kwa SportPesa kwamba wamewashauri Yanga kwamba wanatakiwa kuvaa jezi za Visit Tanzania, huku SportPesa wakiwa tayari wameshazitengeneza jezi za Visit Tanzania ambazo waliambia Yanga wanatakiwa kuzivaa ama kuzinduliwa siku ya tarehe 31 kwenye ofisi zao pale Masaki. Yanga imeendelea kusikitishwa sana na uamuzi ambao waliamua kufanya SportPesa, huku SportPesa ikionekana kama Yanga wamevunja mkataba kwenye makubaliano yao. Lakini barua ya Yanga walioiposti leo inasema kwamba hakuna mkataba ama makubaliano yaliyovunjika baina yao na SportPesa, kwa sababu hakuna sehemu ambayo inawafunga wao kutafuta mdhamini mkuu wa mashindano mengine ambayo SportPesa atakuwa hashiriki. Huku Yanga alienda mbali zaidi wakasema kwamba SportPesa walishawahi kuwashawishi Yanga kuweza kuingia nao makubaliano ya kimkataba na kampuni ya SportPesa.com ambayo inazaliwa ndani ya SportPesa. Yanga wamesema hayo leo baada ya kuposti barua yao, huku akisisitiza kwamba wanasikitishwa na hawakupendezewa na uongozi wa SportPesa kwenda kwenye vyombo vya habari na kuzungumza kitu ambacho wao wako sawa kwenye mkataba wao. Yanga amesema kwamba kama kuna vipengele ambavyo SportPesa wanahisi vimevunjwa, wanatakiwa kuviweka wazi ama kuviweka hadharani ili kila mtu atambue. Lakini Yanga wao wanatambua kwamba wameingia mkataba na kampuni ya Haya ambayo imetoa shilingi bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya mashindano yayo shirikisho barani Afrika, huku SportPesa waliwaambia Yanga wavae Visit Tanzania kwa sababu Visit Tanzania Yanga wao hawapati chochote kwenye Visit Tanzania, lakini pia SportPesa wameonekana kama wanakuwa wanapata chochote kwa maana ile partnership baina yao na serikali, kitu ambacho Yanga kwao wameona hakina manufaa, lakini wameamua kuingia mkataba na Haya. Haya ni moja ya kampuni ambao inawadhamini Yanga kwenye mashindano ya shirikisho. Yanga kwenye barua yao wameifafanua vizuri, wamesema kwamba kampuni ya Haya itakuwa inawadhamini kwenye mashindano ya shirikisho, huku SportPesa atabaki kuwa ni mdhamini mkuu kwenye mashindano ya ligi kuu, FA na Mapinduzi pamoja na Ngao ya Hisani. Lakini kwenye mashindano ya shirikisho kama tunavyofahamu, huruhusiwi kumvaa mdhamini betting kwenye group stage. Yanga walizindua jezi zao tarehe 30 kwenye hoteli ya Serena wa usiku ulikuwa ni usiku wa kipekee sana. Yanga walitoa jezi nzuri, jezi ambazo zilisifiwa na kila mtu, jezi ambazo iliuzwa kwa shilingi 50,000 na mpaka sasa inaendelea kuuzwa 50,000 za Kitanzania. Yanga imeingia kwa historia timu ya kwanza Tanzania kuuza jezi kwa bei ghali zaidi ikiwa ni shilingi 50,000. Hakuna timu yoyote Tanzania iliyowahi kuweka rekodi hiyo, huku Yanga wakiweka rekodi hiyo na kujivunia watu wao kuweza kununua jezi hizo kwa wingi na kuzigombania kama njugu, na mpaka sasa inasemekana kwamba jezi tayari zimeshaisha na hakuna dalili yoyote kuleta jezi. Lakini uongozi wa Yanga umesema kwamba uko mbioni kushusha mzigo mwingine ambao utauzwa kwa bei hiyo ya shilingi 50,000. Kama tunavyofahamu, Yanga wameamua kuclear hili baada ya maneno kuwa mengi kuhusiana wao na mdhamini wao SportPesa, na wameweka sawa kila kitu. Asante kwa kunisikiza, niseme shukrani sana.